بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila atakayepita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo tunaendelea na tariki namba 9 dhidi ya maneno ya Muhammad Bachu kuelekea bango lililotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi. Mpaka tulipofika hapa tumezungumza mengi yenye faida kwa Muhammad Bachu na kila aliyekuwa anafuatilia hiwari hii au mjadala huu wa kielimu. Ni mjadala, sio hiwari. Kila aliyekuwa akifuatilia mjadala huu wa kielimu baina yangu mimi na yeye, na tukayataja baadhi ya mambo ya muhimu katika kumfahamisha Muhammad Bachu, na dalili ya kwamba amefahamu ni kuuliza maswali. Siku zote darasani kusomesha, ukiona kila siku wanafunzi wakuulizi kitu, maana yake haueleweki, na ukiona wanafunzi wanakuuliza maswali, maana yake wameelewa. Sawa eh? Kwa hiyo Muhammad Bachu yeye akauliza maswali. Swali lake la kwanza na leo itakuwa ni kwa ajili ya kumjibu maswali yake. Swali lake la kwanza, Muhammad Bachu aliuliza swali hili kwamba ni mwanachuoni gani aliyesema neno hadhayan kwa maana ya mropokaji. Swali lake la kwanza lilikuwa hivyo, ni mwanachuoni gani aliyesema neno alhadhayan au neno hadhayan kwa maana ya mropokaji. Lakini swali la pili Muhammad Bachu ameliuliza umepata wapi dalili ya mtu uliyetofautiana naye kimsimamo katika masala ya kielimu kumwambia kuwa hujui? Umepata wapi dalili ya hilo? Hili ni swali lake la pili Muhammad Bachu katika nikashi yetu hii. Lakini maswali mengine haya aliyouliza kwamba nyinyi mlipolifanyia tawili neno hadhahadhi na mkaweka hadhayana badala ya hadhi, je, kuna ziada ya maana? Haya maswali yalitokana na ufahamu mbovu Muhammad Bachu katika kuelewa kitu kinachoitwa ataraduf. Yeye akafafanua taraduf kwa kitu kingine ambacho sio taraduf, na akatengeneza maswali kwenye kitu hicho. Kwa hiyo sisi tulimfundisha kwamba hapana, hiyo sio ataradufu, na hata masharti uliyoyataja wewe sio masharti ya ataraduf, ni vitu vingine kabisa. Kwa hiyo maswali yake hayana nafasi kwa sababu yako nje ya mada, hayo katika mada ambayo tunaizungumzia, haya maswali ya chini. Tukianza na swali nambari 1, narudia maneno ambayo tuliyazungumza ya Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, akiwa anasherehesha Sahihu al-Bukhari, alizungumza maneno, kitabu chake amekiita Fathul Bari, ambaye ni sherehe ya Sahihu al-Bukhari. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi, yeyote anayezungumza katika fani isiyokuwa ya kwake analeta au anakuja na maajabu mengi sana.
Ni mtu akasimama alafu akataka kuzungumza fani isiyokuwa ya kwake au kuifundisha fani isiyokuwa ya kwake. Huyo mtu kawaida analeta maajabu mengi sana, maajabu mengi sana yeye anayaleta. Na haya tumeyashuhudia ndani ya wiki hii moja au wiki mbili kwa Muhammad Bachu. Alihitaji kuzungumza fani ambayo si fani yake, na hapo akaanza kuleta maajabu mengi sana, na tumeona maajabu ambayo Muhammad Bachu ameyaleta. Hakuna klipu aliyoitoa isipokuwa alileta maajabu. Hakuna klipu aliyotoa isipokuwa alileta maajabu, kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Na mbaya zaidi, kadri siku zinavyozidi kwenda, ni kadri anavyozidi kuzungumza, yale maajabu badala ya kupungua yanazidi kuongezeka. Ule upotoshaji badala ya kupungua unazidi kuongezeka zaidi. Sasa haya ndiyo maajabu ambayo ahlul ilmi wanayataja. Badali yake kukaa kujifunza, anakaa katika kukejeli elimu kwamba hicho kijidiploma anakaa katika lengo la kukejeli ile elimu ambayo yeye imempa manufaa makubwa sana. Anasema mmoja katika washairi wa Kiarabu, atana anna sahlan dhamma jahlan uluman laysa ya'rifuhunna sahlun uluman law daraha ma qalaha walakinna ar-ridha bil jahli sahl. Anasema mshairi wa Kiarabu, atana, imetujia sisi habari, anna sahlan, ya kwamba Sahli, dhamma jahlan, amezisema kwa ubaya elimu, amezisema kwa ubaya, dhamma jahalan, amezisema kwa ubaya, uluman, elimu, laisa yadrihinna sahlun. Katika maandishi mengine imeandikwa laisa yaarifuhunna sahlun, Sahli hazijui hizo elimu, lakini tu akazisema kwa ubaya, akazidogosha, akasema kwa, lakini hazijui hizo elimu. Anasema uluman, elimu ambazo alizosema vibaya, lau daraha, lau angezijua, ma qalaha, asingezidharau, walakinna ridha biljahli sahl, lakini kuridhika na ujinga ni jambo jepesi sana. Kuridhika na ujinga ni jambo jepesi sana. Yaani ukiambiwa wanasoma, sitaki kusoma, basi jambo jepesi sana. Kuridhika na ujinga ni jambo jepesi sana. Haya ni maneno ambayo anayataja mshairi wa Kiarabu. Tukianza na swali la kwanza la Muhammad Bachu kwamba ni mwanachuoni gani aliyesema neno hadhayan huwa ni mropokaji?
Sasa nimekuuliza maswali kibao hapa. Nimekuuliza maswali kibao hapa, usikiuke hata swali moja. Swali langu la kwanza nililokuuliza, ndo nafunga mada yangu sasa. Nimekuuliza hivi, nani alosema neno hadhayan maana yake ni mropokaji? Nataka kitabu, nimekupa miaka 15, usiniruke hapa.
Swali hili peke yake linaonyesha kwamba huyu anayezungumza au huyu aliyeuliza swali ni kwamba amedandia fani isiyokuwa ya kwake, kwa sababu elimu ya lugha inatofautiana na elimu ya akida. Sawa eh? Elimu ya akida, wewe ukisema kitu, mimi nitakuomba swali, nitakuuliza swali, mwana wa chuoni gani amesema hivyo ulivyosema wewe? Tumeelewana eh? Elimu ya akida ndio iko hivyo. Kiulizwa kitu mimi nitakwambia mwana wa chuoni gani aliyosema hivi. Ukisema tu Allah yuko kadhaa, Allah ana mkono, Allah ana nini? Kwa mwana chuoni aliyosema hivyo, na mwana chuoni moja mbili tatu amesema hivi. Hiyo ni elimu ya akida. Sawa eh? Elimu ya lugha ni elimu ya kawaid, elimu ya misingi. Unafundishwa misingi, alafu wewe unaifanyia kazi ile misingi. Sawa? Hailazimishi kwamba kile utakachokisema lazima upate kauli ya mwanachuoni, la, hailazimishi hivyo. Ile inalazimisha kile utakachokisema usitoke nje ya misingi ya elimu ya lugha ya Kiarabu. Mfano unaposoma an-nahwu al-wadhih, sawa eh? Ukimaliza somo chini pale kunakuandikia kaida, wanakuandikia pale msingi. Sasa ile kaida, ukisomesha ile kaida, unaweza kupitia kaida ile wewe mwenyewe ukatunga maneno mengine, ili mradi usitoke nje ile kaida na ukawa umepatia. Elimu ya lugha iko hivyo. Tumeelewana?
Naam, yaani sio elimu ya lugha kwamba huyu akisema neno basi anataka kumuuliza mwanachuoni aliyosema neno hili hili kama ulivyosema, kama ulivyosema wewe neno hili hili. Elimu ya lugha haiko hivyo. Haya mambo ya kiakida huko, nazungumza mambo haya. Lakini katika lugha sisi hatuna jambo hilo. Katika lugha wanasomesha misingi. Alafu baada ya kusomesha misingi sasa wewe unaruhusiwa kuitumia ile misingi maadamu usitoke nje ya misingi, na hapo utakuwa hujakosea kwa hicho ulichokifanya. Sawa? Sasa msingi uko hivi kwamba inafaa kutumia ismul masdar, sawa eh? Inafaa kutumia masdar kwa maana ya ismul fa'il. Huo ndo msingi. Kwa hiyo wewe hata kama ukaja na neno lingine silokuwa hadhayani, neno lingine lolote lile, maadamu umelitumia kwa maana ya, yani umelitumia neno ambalo ni masdar kwa maana ya ismul fa'il, jambo hilo linafaa. Tumeelewana? Si lazima neno hili hadhayani, neno lolote utakalokuja nalo, maadamu kaida katika lugha inasema hilo jambo linafaa, basi wewe ukitafuta neno lingine lolote lile, ima neno hilo kuna mwanachuoni amelisema kama lilivyo au hajalisema, maadamu hujatoka nje ya msingi wa kaida katika lugha, basi elimu ya lugha ni elimu ya misingi. Ukisoma vitabu vya nahwu wanasomesha misingi, mara nyingi vitabu vya misingi tu, misingi kadha kadha, ikija hivi kadha, ile ni misingi unasomeshwa. Alafu wewe sasa kupitia misingi ile unaruhusiwa kufanya istimbati, unaelewana? Kufanya udadavuaji, ukachukua neno hili ukalitumia, ukachukua hili ukalitumia, ukatunga sentensi zako mwenyewe. Ndio elimu ya lugha iko hivyo. Mimi siwezi kusomesha elimu ya akida nikakwambia sifa za Allah, nikakwambia tunga sifa za Allah unazozitaka wewe nne, haiwezekani, kwa sababu sifa za Allah zimekuja kwa isnadi, kwa mapokezi. Sawa, kwamba huyu amepokea kwa huyu, amesikia kwa huyu, kuja hivyo. Lakini inaweza kusomesha mimi kaida katika lugha ya Kiarabu, alafu kisha nikakwambia tunga sentensi tano, maneno utoe kichwani mwako kupitia kaida hii. Hilo linakubalika katika lugha ya Kiarabu. Tumeelewana? Hilo linafanyaje? Linakubalika katika lugha ya Kiarabu. Sasa kilichotumika pale katika neno arraddu almufriqu ala alhadhayani almufriti. Alhadhayani hapa ni masdar. Sawa, alhadhayani hapa ni masdar. Je, kaida inasemaje sehemu ya fa'ilu kuiweka masdar? Linafaa jambo hilo kama lilivyofanyika hapa au halifai? Swala la msingi lilikuwa ni hilo, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha inayosomeshwa kwa kawaid na sio kwa isnadi, kwamba usiseme kitu lazima kutangulia mwana wa chuoni. Lugha ya Kiarabu iko hivyo. Ndio haya niliyosema, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi, atakayezungumza fani sio kwa ya kwake ataleta maajabu. Kwa hiyo hata katika lugha pia tufanye isnadi, kwamba usiseme neno mpaka kutangulia mwana wa chuoni, neno kama ulilosema wewe ndio tukubali. Hapana, fani hii haiko hivyo. Hii ni fani kando kabisa na hiyo unayosema wewe. Sawa Muhammad Bachu, kwa fani hii haiko hivyo. Tulimtajia katika Sharhu al-Mufassal cha Ibn Yaish. Baada ya kutaja ibara, mshereheshaji akasema hivi: i'lam, tambua, anna al-masdara, hakika masdar, qad yaji'u bilafdhi ismi al-fa'ili wal maf'uli, inaweza ikaja masdari kwa tamko la ismu al-fa'ili wal maf'ul. Inawezekana likataja jina ambalo ni fa'ilu, makusudio ni nini? Ni masdar. Likataja tamko ambalo ni maf'ul, makusudio ni nini? Ni masdar. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sawa, hapa imekuja nashia kwa maana ya ismu al-fa'ili, jaa bimaana al-masdar. Nashia hapa ni ismu al-fa'il, nashia huna ismu al-fa'il jaa bimaana al-masdar. Nashia hapa imekuja ni kwa maana ya masdar, lakini yenyewe ilipo ni ismu al-fa'il. Kwa hapa imetumika kama ismu al-fa'il kwa maana ya nini? Ya ismu al-masdar. Sawa? Naam, imekuja ismu al-fa'il kwa maana ya masdar. Nashia huna ismu al-fa'ili jaa bimaana al-masdar, imekuja kwa maana ya masdar. Shaka anasema kama qad yajiu, kama ambavyo inawezekana ikaja almasdaru masdari Wayuradu bihi alfa'ilu, na ikakusudiwa kwa hiyo masdari mtendaji. Yani mtu anakusudia masdari pia, lakini masdari hiyo ameileta anakusudia nini? Mtendaji. Akaandika masdar akakusudia mtendaji. Hilo pia linawezekana. Tumefahamiana? Hilo pia linafanyaje? Hilo pia linawezekana. Tayib, anasema hivi wal maf'ul, kadhalika pia inawezekana ikatumika masdar ikakusudiwa nini? Ikakusudiwa maf'ul. Kwa hiyo hizi wajihi mbili ziko, kutumia masdar kwa maana ya ismul fa'il na kutumia masdar kwa maana ya al-maf'ul. Hiki kitu kiko, hii ndiyo kaida. Kwa hiyo Sheikh Hassan Jamada alikaitumia masdar hapa kwa maana ya al-fa'il, yeye yupo ndani ya kaida. Kuuliza swali kwamba mwana wa chuoni gani ametamka kwamba hadhayan maana yake mropokaji, sawa eh? Kwa maana kama pia anataka kuuliza kwa mwana wa chuoni gani anasema inafaa kutumia masdari hii ya hadhayani kwa maana ya mropokaji. Naomba kaida iko hivi, wana wa chuoni wanasema inafaa kutumia jina lolote lile ambalo ni masdar ukalitumia kwa maana ya mfanyaji, sawa. Hiyo kaida inafanyaje? Inakubalika. Anachotaka Bachu ni utoto na ile kwamba sikubali kushindwa, napambana mpaka nishinde, yani kunusuru nafsi yake, ndio anachotaka Bachu. Yani swali la Bachu katika lugha ni kama hivi, sawa eh? Swali la Bachu katika lugha ni kama hivi, mtu kusema ndizi mbili kujumlisha ndizi mbili, jawabu ni ndizi ngapi? Ndizi nne, si ndio? Embe mbili kujumlisha embe mbili sawa sawa na embe ngapi? Sawa sawa na embe nne. Sasa wewe ukasema hivi, machungwa mawili kujumlisha machungwa mawili sawa sawa machungwa manne. Yeye kwa kuwa neno hili machungwa mawili hajaonyesha wala hajafundisha darasani, atakuomba dalili. Naomba unipe dalili. Wewe unasema machungwa mawili, machungwa mawili, machungwa manne. Kwa sababu hoja niliona mimi nimeona katika kitabu ameandika embe mbili, embe mbili, embe nne. Ndizi mbili, ndizi mbili, ndizi nne. Wewe unasema machungwa mawili, machungwa mawili, machungwa manne. Wapi dalili? Nani amekutangulia? Nani anafanya Bachu hapo? Kwa sababu hesabu unapewa kaida tu. Sawa? Hesabu ni somo la kaida, kanuni. Ukisomeshwa kanuni, hata kama mwalimu hajakusomesha nyumba mbili sio nyumba mbili, maana yake nyumba nne, akakwambia tu embe mbili, embe mbili, embe nne. Wewe ukiambiwa nyumba mbili sio nyumba mbili, nyumba ngapi, useme sikufundisha darasani. Kaida uliopewa inafanya kazi sehemu zote. Tumeelewana? Ile kaida uliopewa inafanya kazi sehemu zote, sio inafanya kazi sehemu moja tu, kwamba kwenye kile ulichosomeshwa tu basi, haifanyi kazi sehemu nyingine, au ruhusu kuleta kitu kingine zaidi ya kile. Hakuna kitu hicho. Kaida uliopewa inafanya kazi sehemu zote. Tumefahamiana? Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi: fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhabi walahum adhabun alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhabi walahum adhabun alim. Hii ni aya imetajwa hapa masdari ambayo ni neno gani? Mafazatun. Sawa eh? Hiyo ndio masdari ambayo imetajwa kwa maana ya mafazatu. Wala tahsabannahum bimafazatin, wala usiwadhani wao, usidhani kwamba wao bimafazatin, yani bifaizin, usidhani wao kwamba ni watu wenye kufaulu minal adhabi, kutokana na adhabu, wenye kufaulu kujinasua na adhabu. Wala hum adhabun alim, wao wana adhabu yenye kuumiza. Sawa eh? Likatumika neno bimafazatin. Sasa katika kitabu cha lugha kinachoitwa Al-Akbari, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 90, anasema hivi: yajuzu an takuna almafazatu masdara, inafaa kuwa mafazatun ni masdara, fatataallaqu min, inafungamana na min bimafazati, sawa eh?
Anasema fatataallaqu man bihi, inafungamana na man bihi. Wa yakunu taqdiru, na itakuwa makadirio, fala tahsabannahum faizin. Ibn Fazati takdiri inakuwa fala tahsabannahum faizin, usiwadhani wao kwamba ni wenye kufaulu. Wafanyaje hao eh? Fala tahsabannahum faizin. Kwa hiyo hiyo inafungamana na neno man bihi, itakuwa makadirio yake fala tahsabannahum faizin. Falmasdaru fi mawdhi'i ismi alfa'ili, masdari hapa imetumika sehemu ya ismul fa'ili. Sawa. Allah akusema fala tahsabannahum bifaizina min al'adhabi, angesema hivyo ingefaa, lakini akaamua kutumia fa'ilu ismul fa'il, akatumia masdar akikusudia bifaizina, akasema bimafazatin min al'adhab. Hii aya nyingine nampa leo, sikumpa katika ile audio ya mwanzo, lakini kwa sababu imeonekana haelewi, ana kichwa kigumu, kwa tumeona tumuongezee na aya hii, huenda pia akaelewa katika hili. Tumefahamiana? Naam. Kwa hiyo tunamwambia Muhammad Bachu katika swali lako la kwanza, kwa mwanawachuoni gani aliyesema kwamba hii yani hadhayana ni mropokaji, yani anataka hivyo kama ilivyo kumwambia Muhammad Bachu kwamba fani ya lugha sio ya isnadi, fani ya lugha ni ya kawaidu, kinachoangaliwa ni kaida. Swali lako hilo lafaa kwenye akida. Mwanachuoni gani alikutangulia kusema kwamba Allah yuko juu ya arshi? Mwanachuoni gani alikutangulia kusema kwamba Allah ana mikono? Hilo ni katika akida inafaa, kwa sababu ndio upande wake huo. Lakini katika lugha uliza umetumia kaida gani kufanya hivyo? Usiulize swali la fani nyingine kwenye fani nyingine. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Sawa. Yani kwa mfano mimi nikwambia bwana Sheikh Muhammad tumekwenda sokoni, nikasema dhahaba Muhammadun ila suqi. Sawa eh? Wewe ukaniambia mwana gani alosema sentensi kama hii ya kwako? Yaani ukataka aseme dhahaba Muhammadun ila suqi. Sasa tuangalia katika lugha, je, umekosea ibara, umekosea misingi ya lugha hapa? Umepatia misingi ya lugha, basi sentensi iko sahihi. Hata kama kuna mwanachuoni akutangulia kusema hivyo. Tunafahamiana? Kwa sababu hii sio somo la akida hili. Kwa hiyo tunamsomesha Muhammad Bachu. Kwa katika hilo tunamwambia kwa Muhammad Bachu hili jambo lafaa. Na dalili ya kufaa kwake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia jambo hili kwenye Qur'ani mara nyingi. Na lafaa jambo hili bila khilafi, bila ya khilafu. Yani hakuna khilafu ya wanawachuoni juu ya kutokufaa kutumia masdar kwa maana ya ismul fa'il, hakuna. Labda asije akasema kwamba sasa na hapa namjibu swali lake la pili kwamba je, umepata wapi dalili ya mtu uliyetofautiana naye kimsimamo katika masala ya kielimu kumwambia kuwa hajui?
Swali la pili nimekuuliza, je, ni katika adabu za kielimu mtu anapokhalifiana na wewe na ana vitabu vyake na ana wanaovyuoni wake, anapokukhalifu wewe akakwambia mimi naona hapa haikubaliki nyinyi kutumia hadhayan, bora mngetumia alhadhi, akikukhalifu ni katika adabu za kielimu kumwambia hujui au ni ushamba? Hili usiliruke vile vile. Ndio adabu za elimu kumwambia hujui, au ulikuwa umwambie tu huo ni msimamo wako na mimi msimamo wangu ni huu. Jambo la pili, usiruke, ni adabu ya kimwalimu kumwambia mtu hajui ikiwa ametofautiana na wewe na ana mashiko yake. Taacha ushamba mara hii.
Sawa, mimi nitamwambia Muhammad Bachu ili mimi nawe tofautiane, mimi niwe na kauli ya wanawachuoni hawa na wewe uwe na kauli inayosewa na wanawachuoni wengine, na khilafu hii iwe kati ya khilafu at-tanawwu, isiwe kati ya khilafu at-tadadi, iwe khilafu at-tanawwu, khilafu ambayo imeruhusiwa ndani yake khilafiana. Tumefahamiana hapo? Utakapokuwa wewe una kauli za wanawachuoni wa upande huu na mimi na kauli za wanawachuoni wa upande huu, wewe ukienda katika kauli ya wanawachuoni hawa na mimi nikienda katika kauli ya wanawachuoni hawa, sitakwambia wewe hujui, kwa sababu umeshika kauli za wanawachuoni wa upande fulani. Tumefahamiana? Lakini mimi nikaja na kauli fulani ambayo ndo kauli ya kielimu na ina dalili ndani yake, wewe ukaja na kauli ambayo hakuna yoyote katika wanachuoni waliokutangulia, wewe ndio wa kwanza kusema hivyo. Hapo mimi nitakwambia hujui, kwa sababu hakuna mwanachuoni anakuunga mkono. Sawa? Kwa sababu umeleta kitu kipya katika elimu, hakipo, kwa hujui haya mambo. Tumefahamiana? Kauli ya Muhammad Bachu kwamba haifai kutumia masdari kwa maana ya ismul fa'il, hii ni dalili kwa Muhammad hajui, Sio kwamba tumetofautiana katika msimamo wa masuala ya kielimu. Wewe hakuna elimu uliyozungumza hapo. Hiyo sio elimu. Hayo ni matango pori. Kwa ndio maana nakwambia hujui, kwa sababu uliosema wewe sio elimu. Tumeelewana? Hakana. Ungesema kauli na wako wanaochuoni wanakuambia kwamba kauli hii iko, ungesema kwamba mimi na makosa kukwambia hujui, aliyakuwa wewe una msimamo wanaochuoni wengine. Na ndio maana Muhammad Bachu mpaka leo ameshindwa kudhibitisha kitabu chochote cha lugha kinachosema kwamba haifai kutumia masdari kwa maana ismul fa'il, hawezi kuthibitisha. Na kama anaweza alete kitabu chochote kinachosema kwamba haifai kutumia masdar kwa maana ismul fa'il. Haifai vipi? Na Allah akatumia. Haifai kutumia ismul masdar, kutumia masdar kwa maana ismul maf'ul au kwa maana al-maf'ul. Haifai. Haifai vipi? Na Allah akatumia na Mtume katumia. Vipi haifai? Mtume anasema katika hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Man ahdatha, yeyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yakulu Ibn Uthaymeen fi dinina hadha, katika dini yetu hii, ma laysa minhu, lile lisilokuwepo, fahuwa raddun, jambo hilo ni raddun. Raddu maana yake nini? Raddu ni masdar. Allah ametumia, Mtume ametumia masdar, makusudia nini? Mardudun maf'ulun, imetumika masdar kwa maana ya maf'ulun. Sawa. Mtume sio kwamba alikuwa hajui neno mardudu ni nini, angesema tu huwa mardudun, jambo hilo ni kukataliwa. Mtume akasema fa huwa raddun, raddu ni masdar, na makusudia Mtume kutumia masdar akikusudia maf'ulun, mtendwa. Haya ni mambo yapo mengi kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, kwamba mtu anaweza akatumia masdar kwa maana ya ismul fa'il, anaweza akatumia masdar kwa maana ya al-maf'ul. Yako mengi kwenye Qur'ani na Sunna. Si nani kamwambia kwamba wako wanaochana wanaopinga hivyo? Dalili wanaopinga hivyo anasema waqad ankara ba'dhu ulamai at-taradufa. Hii ndio kamchanganya hapo kwamba waqad ankara ba'dhu ulamai at-taradufa, wamepinga baadhi ya wanachuoni at-taraduf, yeye akadhani taraduf ukisema al-hadhi na al-hadhayan ndio at-taraduf. Hiyo ndio ikamchanganya Muhammad Bachu. Tunakwambia Muhammad Bachu, umeingia uwanja si wako. Sawa? Umeingia uwanja si wako. Wewe kubali tu kwamba wewe lugha hujui, si basi. Simple tu kusema mimi sijui. Ukisema hivyo utasomeshwa. Sawa? Naam. Kwa na wewe Muhammad Bachu usijipe ushehe, la tatashayyakh qabla an yushayykhaka Allah. Usijipe ushehe kabla Allah hajakupa ushehe. Katika hili kwenye uwanja wa lugha huu Muhammad Bachu si wa kwako kabisa. Mapema kabisa. Kwa hiyo tunamwambia kwamba hilo linawezekana na linafanyika hivyo. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwam qila. An-nashi'a huna sawa, ni ismul fa'il imekuja kwa maana ya masdar. Kwa wakati mwingine pia inawezekana ikaja ismul fa'il kwa maana ya masdar, na wakati mwingine inaweza ikaja masdar kwa maana ya ismul fa'il. Yaani mtu ana khiari ya kutumia hili au hili, inawezekana. Tafahamiana? Na limetumika hivyo kwenye Qur'ani, imetumika masdar kwa maana ismul fa'il, imetumika ismul fa'il kwa maana ya masdar. Na tumeona ayati ndani ya Qur'ani. Je, anaweza kaja mwanachuoni akasema hii haifai na kati Allah akatumia? Yaani wewe akili tu ya kawaida mwanachuoni anaweza kusema kwamba jambo hili halifai, halipo, na kati Allah akatumia. Sasa haifai maana yake Allah akakosea? Haifai maana yake mtume akakosea kutumia masdar kwa maana ya ismul maf'ul, na mtume katumia pia masdar kwa maana ya fa'il. Aseme tu nipende dalili hadithi hizo mzuri hazinitoshi, nipende zingine tutampatia pia. Haifai vipi? Na kati imetumika kwenye Qur'ani, haifai vipi? Watu wa sunna. Kwa hiyo lile bango la Hassan Jamaa aliposema ar-raddu al-muhriqu ala al-hadayani, sehemu ya al-hadayani ambayo ndio sehemu ya al-fa'il, yeye akaamua atumie ismul masdar kwa maana ya akaamua atumie masdar kwa maana ismul fa'il. Tunasema kwamba hapa Muhammad Sheikh Jamada akapatia, katumia masdar kwa maana ismul fa'il, na hilo ameanza kulitumia Allah, kisha Mtume asoma akalitumia, wanawachuoni pia wakasema jambo linafaa.
Badala ya kutumia alhadhi akatumia alhadhayan. Alhadhayan ni masdar, akaacha kutumia alhadhi ambayo ndio ismul fa'il, akatumia masdar. Jambo hilo linafaa. Na inawezekana pia sehemu nyingine ikaja ikatakiwa itumie masdar, yeye akaamua, mzungumzaji akaamua atumie ismul fa'il, tunasema pia inafaa. Sawa, hilo linafaa kufanya hivyo. Kwa bango lile halina makosa na wala hakuna khilafu ya wanawachuoni juu ya kufaa katika hili. Na ama kusema umepata wapi, kusema kwamba mtu amepata katika jambo, katika msimamo kuwa hujui, sawa eh? Umepata wapi kusema hujui? Yeye kwanza ndo alianza kusema hilo neno hawajui kwenye jina la kitabu, wakati anakosoa jina la kitabu akasema, na hii maana yake si kwamba wamekosea, hawajui, akasema hivyo Muhammad Bachu, sawa. Lakini wakati anakosoa kitabu kiko sahihi, hakijakosewa. Kitabu kiko sahihi, hakijafanyaje? Hakijakosewa. Yeye anawakosoa, anaambia hawajui, ambaye sisi hatujui, anakosoa kitu ambacho kiko sahihi. Sasa ndio maana tukasema hivi, sasa dalili kwamba ni ujinga wako ni huu, kukosoa kitu kilichokuwa sahihi, alafu wewe unakosoa unawaambia hawajui, kumbe wewe ndio hujui. Dalili ya ujinga wako kwamba wewe hujui. Na mifano ya kwamba huyu mtu hajui ni yeye baada ya kukosolewa katika nukta ya msingi, yeye akaenda kukusanya makosa ambayo yeye ameita kuwa ni makosa kwenye klipu za zamani, sawa eh? Akakusanya makosa mengi kuambia watu kosa la kwanza hilo, kosa la pili hilo, kosa la tatu hilo, kosa la nne hilo, akisema 12, sawa. Akawa anakosoa katika lugha sehemu ambazo si makosa. Tumeelewana? Yaani kuna baadhi ya maneno Muhammad Bachu alikuwa anayakosoa si makosa. Tuliona mara ya kwanza katika zile ayati alizokosoa katika baadhi ya maeneo kwamba yuko kosea hapa kwa tukamwelekeza, si makosa haya, inafaa kufanya hivi maadamu sikuegemeza kwa Allah inafaa. Tukamtajia na masadiri pale, vyanzo tulikopata, si ndio eh? Lakini yeye pia kukosoa pale tu, kuna maneno mengi yakayakosoa, usahihi si makosa, ni sahihi, wala hakuna kosa pale. Mfano, alikuwa anakosoa katika hutuba ambayo nilikuwa nikiwaradi Mashia. Mimi nilisema hivi, alladhi kana khalifatuhu Abu Bakri, khalifatuhu Abu Bakri. Yeye akasema hivi, hii kana, kwa nini useme Abu, kwa nini useme Aba? Na usahihi useme hivi, alladhi kana khalifatuhu Aba Bakri. Akasema hili ni kosa la kilugha. Sawa, tumeelewana?
Sasa huyu bwana akasema kana khalifatu nabiyihi Abu Bakr. Alikuwa anazungumza masala ya Mashia. Mashia wanasema Mungu wao si yule Mungu ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakr, bali waumini masahaba as-salaf wanasema khalifa wa nabii wa Allah ni Abu Bakr. Kwa hiyo akaisoma ibara anasema kana khalifatu nabiyihi Abu Bakr, akasema Abu kwa kutia wau, yani rafu kwenye neno Abu ambayo ni ismu katika al-asmaul khamsa. Ni masala ya kitoto haya. Ibara hii inasomwa kana khalifatu nabiyihi Aba Bakr. Kwa sababu gani? Kwa sababu aba ni khabari ya kana, na khabari ya kana inakuwa mansub, na al-asmaul khamsa mansubun bil alifi au mansubatun bil alifi. Al-asmaul khamsa mansubatun bil alifi.
Lakini katika ibara hii hakuna makosa. Katika ibara hii hakuna makosa. Hivyo anaposema yeye kusoma ni sahihi pia. Kusema alladhi kana khalifatuhu Aba Bakri, hii ni sahihi pia. Na kusema alladhi kana khalifatuhu Abu Bakri ni sahihi pia, sio makosa. Ibara hii pia ina nini? Haina makosa ya kilugha hapa ndani yake. Kwa sababu wakati mwingine neno kana linaweza likatumika kwa maana ya zaida, na likitumika kwa maana hii sawa, basi linatumika kana kwa maana ya zaida baina ya maneno mawili ambayo ni silatun na mausulun. Sawa, baina ya silatun na mausulun, inawezekana kana ikatumika kwa maana ya zaida. Kwa hiyo linakuwa neno khalifa katika sentensi hii ni mubtada, na Abu Bakari hapa itakuwa ni khabar. Tunafahamiana? Abu Bakari itakuwa nini? Ni khabar. Kwa maana kana tutaitumia kwa maana nini? Ya zaida. Ukitumia hivyo itafaa kusema alladhi kana khalifatuhu Abu Bakri, itafaa kusema hivyo kwa Kwa sababu kana imesema kwa maana ya zaida, na wanachuoni anasema itafaa kuifanya kana ni zaida itakapokuwa kuiondosha kana hakubadilishi maana. Sawa, hakubadilishi maana. Kwa maana akasema alladhi khalifatuhu Abu Bakar, nikisema hivyo tumeondosha kana hapo, maana si haibadilika. Mtume ambaye khalifa wake ni Abu Bakar, maana si haibadilika, maana ni ile ile. Lakini ukiondosha kana ikabadilisha maana, tunasema hapo sasa kana lazima ifanyike, na hiyo itakayokuja mbele itakuwa ni ismu kana, itakuwa ni khabaru kana. Nyingine yake itakuwa ni khabaru kana. Mfano kusema kana Abu kana Muhammadun maridha, Muhammad alikuwa mgonjwa, maana wakati uliopita. Ukiondosha kana unamaanisha Muhammad mpaka sasa hivi ni mgonjwa, Muhammadun marid. Umbadilisha maana hapo eh? Kwa maana umetoka wakati uliopita mpaka sasa hivi bado Muhammad anaumwa. Hapa sasa kana haitotumika kwa maana ya zaida. Ila ukiondosha kana na maana ikawa bado haijaharibika, inafaa wakati huu kana kutumia kama ni zaida. Tumeelewana? Kwa hiyo wakati huu pia kana haitofanya kazi yake, na itakapokuwa kana ipo baina ya silatu na mausuli. Mfano, nitampa mfano. Al-Imam Ibn Maliki katika Khulasa au Alfia yake anasema hivi: waqad tuzadu kana fi hashwin kama kana asahha ilma man taqaddama. Beti hizo. Waqad tuzadu kana fi hashwin kama, na inawezekana baadhi ya nyakati ikazidishwa kana katikati ya maneno, kama unavyosema usahihi ulioje wa elimu ya waliotangulia. Sawa, ukasema kana asaha ilma man taqaddama. Kana hapo imekuja ya at-taajjubia, ma asaha, haikusema kana asaha ilma man taqaddama, imetumia kana hapo Malengo ni kusema ai ma asaha ilma man taqaddama, usahihi ulioje wa elimu waliotangulia, walikuwa na elimu sahihi sana. Badala ya kutumia ma ukatumia kana, kana asaha ilma man taqaddama. Anasema nani maneno hayo? Ibn Malik katika alfia yake. Tumefahamiana? Katumia kana, sawa lakini sio kwa maana ile aliyosema, katumia kana kwa maana ya zaida. Tumefahamiana? Kwa hiyo katika wakati huu inafaa, anasema wa kana zaidatun baina ma at-ta'ajjubiyya wa fi'li at-ta'ajjubi wa huwa asah. Sawa? Kana hapa imekuja kwa maana ya zaida baina ya ma at-ta'ajjubiyya, sawa, na fi'lu at-ta'ajjubi ambayo ni asah. Kana imetumika hapa kwa maana ya zaida. Sawa? Hapa sasa kana haitofanya kazi ile, haitofanya kazi ile. Tumefahamiana? Kwa sehemu hii hakuna makosa, kwa sababu ukiondosha kana katika kana khalifatuhu Abu Bakar, ukiondosha kana hapo maana ibadiliki, inabaki ile ile. Kwa hapo inawezekana ikaitumia kana kwa maana ya zaida. Tumeelewana? Hakuna makosa hapa. Yeye Muhammad bin akasema hapa ni makosa. Hakuna makosa. Ulivyosema wewe ni sahihi na nilivyosema mimi pia ni sahihi. Hakuna makosa katika sehemu hii. Tumefahamiana? Lakini sehemu nyingine ambayo Muhammad Bachu amekosoa, ndio maana nikasema anazungumza fani sio kwake. Aona makosa kumbe si makosa. Na haya yako mengi kwenye ile clip alikuwa anamkosoa Sheikh Abdullah Humeidi kwamba akakosea angefanya hivi. Sehemu nyingi Sheikh Abdullah Humeidi hajakosea. Muhammad Bachu ndio alikushindwa kuelewa kwa sababu yeye amesoma Ajurumia. Kwa hiyo anajua kinachokwenda kinyume na Ajurumia sio sahihi. Ndio shida yake iko hapo. Sasa akakosoa tena Muhammad Bachu, akakosoa tena Muhammad Bachu kwa sala pili, akasema hivi, nikasema hivi, wabaqiya indahum fatratun min az-zaman.
Waqtala'u alhajara alaswada wabaqiya indahum fatratun min az-zamani. Akatia dhamma hapa, fatratun min az-zamani. Hapa alikuwa anazungumzia Mashia. Mashia waliwahi kulingoa ile alhajarul aswad kwenye Alkaaba, wabaqiya indahum, na lile jiwe likabakia kwao, fatratun. Subhanallah.
Akasema kwa nini useme fatratun, ungesema ni fatratan, ili ni kosa. Sawa eh? Muhammad Bachu anakosoa hapo. Aliposema Muhammad Bachu fatratan sahihi kwa wajihi, na niliposema mimi fatratun pia ni sahihi kwa wajihi. Shida yake ni nini niliyosema mimi kwamba akiona kitu hiki kwenye Ajurumia aliyosoma yeye katika Ajurumia hakipo basi au kimekwenda kinyume na kule, basi anajua ndo nahau kishamaliza pale. Hapana, Muhammad Bachu nahau ni pana.
Na vitabu vya nahwu ni vipana. Kuna vitu kama kuna kitabu hiki na kingine pia kuna maarifa yamezidi zaidi. Ulichosema wewe ni sahihi, lakini pia hiki pia si makosa. Usikosoe hata kupitia Jurumia. Tumeelewana? Asikosoe kupitia nini? Ajurumia. Hapa neno hili fatratun kwa maana ya dhamma ni mubtada. Ni nini? Ni mubtada, na habari yake ni mahdhuf, imeondoshwa. Takdiruhu, makadirio yake utasema ni fatratun min az-zamani ala dhalika wa baqiya indahum fatratun min az-zamani ala dhalika. Sasa kusema hivyo sawa, wakabaki nalo kwa kitambo katika muda likapita jambo hilo, kwa maana wakakaa nalo jambo hilo lile jiwe, fatratun min az-zamani ala dhalika. Ukaifanya hii fatratun kuwa ni mubtada, sawa, alafu habari yake kuwa ni mahdhuf. Hili jambo linawezekana katika lugha na nilipo. Tumefahamiana? Naam. Kwa hiyo hapa hakuna kosa la lugha ya Kiarabu, lakini yeye anakusanya kosa akasema hili pia ni kosa. Dalili kwamba ifanye Muhammad Bachu haijui. Kosa la tatu aliyokosoa, kakosea hapa Abu Fauzani, mbona yeye pia anakosea, kakosea hapa, pamoja kwamba ni klipu za zamani, lakini bado zinamtoa mafua Muhammad Bachu. Hajui kwamba hapa kuna kosa, hapa kuna kosa, hajui. Tumefahamiana? Kosa la tatu akasema hivi, niliposema hivi wala bidhalika nabiyu,
Wala bidhalika nabiyu, akasoma ibara hii hivi, wala bidhalika nabiyu. Na ibara hii haisomwi hivi, usawabu ni kusomwa hivi, wala bidhalika nabii. Kwa nini? Kwa sababu bi ni harfu jarri, dhalika ni ismu ishara fi mahali jarri, ismu majrur, na annabii ni badal. Kwa nini badal? Kwa sababu kanuni inasema alismu almuarrafu bil alif wal lam ba'da ismi al-ishara yu'rabu badalan. Jina lolote lenye alif na lam, maarifa kwa alif na lam, likija baada ya ismu al-ishara yu'rabu badalan, jina hilo linairabiwa kwa ni badali yake. Kwa hivyo hapa bidhalika nabii, wala bidhalika nabii, sio wala bidhalika nabiyu.
akasema hivi kosa. Usai angesema hivi wala bidhalika nabii, akasema hivi mimi naomba Muhammad Bachu, hii fani si yako wewe, waonyeshe kwamba hii fani si yako, kwa sababu ukisema hivyo unaposema wala bidhalika nabii sahihi pia hujakosea kwa takdiri, kwa sababu lugha inakwenda kwa takdiri. Kuna baadhi ya nyakati lugha inakwenda kwa takdiri, ndio maana unasema hii takdiruhu, ile takdiri maana yake haipo katika maneno, sawa. Na mimi niliposema wala bidhalika nabiyu, pia kwa takdiri inafaa, ni sahihi kusema hivyo, wala si makosa. Tumefahamu, tumefahamiana hapo. Na hapo unaweza ukaifanya sasa neno annabiyu hapa kuwa ni khabar ya mubtada mahdhufun, kuwa ni khabar ya mubtada iliyofanyaje, iliyoondoshwa. Takdiruhu utaikadiria au makadirio yake itakuwa wala bidhalika huwa nabiyu, wala hatusemi kwa huyo kuwa ndiyo mtume. Kasema hivyo Mashia wanasema kwamba hatusemi yule Allah ambaye khalifa wake na Abubakar kuwa ni mtume, yule Allah kuwa ndiyo Mola wetu, na wala yule nabii kuwa ndiyo nabii wetu. Wala bidhalika nabiyu, sawa, wala bidhalika nabii. Kusema wala bidhalika nabii kwa ni sawa sawa, na kusema pia wala bidhalika nabii kwa takdiri hii ya kwamba hii kuwa ni mubtada na habari yake kuwa ni mahdhufu, kuwa hii kuwa ni nini? Kuwa ni khabari, annabii kuwa ni khabar na mubtada yake kuwa ni mahdhufun, ukasema wala bidhalika huwa nabiyu, huwa ikawa ndio nini hapa? Ndio mubtada, sawa. Alafu annabii kwa ndio khabari. Kufanya hivyo pia inafaa katika lugha, hakuna kosa hapa. Yeye akasema kuna nini hapo? Akasema kuna kosa. Sasa mfano na hii katika lugha inaitwa qat'ul badal. Qat'u albadal inaitwa hivyo katika lugha, inafaa kufanya hivyo, ukaikata ile badal, qat'ul badal, sawa. Naam, kama ilivyosoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya kwanza na aya ya pili, ila siratil azizil hamidi Allahu, haikuja Allahi, Allahu kwa kurufaishwa, sawa. Yani unaweza kusoma hivyo pia. Kwa nini ya Allahu na uko mgoja sirati al-azizi Alhamidi Allahu. Kwa nini si Allahi? Kwa sababu ni badal. Ingekuja Allahi, kwa nini imekuja Allahu? Na hii ni Qur'ani. Tumefahamiana hapo eh? Naam. Qaraa Nafi'un wa Ibn Amir wa Abu Ja'far bi raf'i al-jalala ash-sharifa ala annahu mubtada'un khabaruhu al-mawsulu alladhi ba'dahu au khabarun li mubtada'in mahdhufin ay huwa Allahu. Sawa. Unasema ila siratil aziz alhamidi huwa Allahu, ukaifanya hivyo kuwa ni khabaru nini? Mahdhuf. Khabaru limubtada'i mahdhuf, itakuwa ni khabari ya mubtada iliyoondoshwa. Inafaa kufanya hivyo, Qur'ani imetumika hivyo. Utasema vipi kuna kosa hapa? Utasema wala bidhalika an-nabiyyu, utasema kuna kosa hapa? Na kati mimi nimefanya hivyo nikijalia kwamba an-nabiyyu hapa kuwa ni khabaru ya mubtada ambaye ni mahdhuf, na Qur'ani imetumia kitu kama hicho, vipi kuna kosa hapo Muhammad Bachu? Kuonyesha kwamba ni mjinga sana katika masala ya lugha. Pamoja kwamba akasema kuitwa mjinga, lakini atakiwa aambiwe mjinga mpaka akubali kujifunza. Sawa eh? Wafanyeni watu wajinga mpaka wajifunze. Akiitwa sana mjinga ataona aibu, atakwenda kujifunza. Hakuna njia nyingine. Nataka nimwambie kwamba msomi wakati azungumza ujinga. Hakuna kitu kama hicho. Tumeshaelewana? Hakadha. Kosa la nne ambalo yeye ameona kwake ni kosa. Anasema hivi, nimesoma wakati tunasomesha kitabu bi an yajlisa ala al-ardhi wa yukhriju. Akasema hii neno wa yukhriju ni kosa, kwa sababu wao hapa ni atfu. Kwa hiyo sasa ingekuwa wa yukhrija. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo anasema usahihi angesema wa yukhrija li'annahu ma'tufun ala yajlis. Hii ni maatufu katika neno gani? Yajlis. Na majibu ni kwamba neno hili hakuna makosa. Anaposema yeye ni sahihi, ukiamua kutumia wao kwa maana ya atfu ni sahihi, lakini pia hapa hakuna kosa, kwa sababu wao inaweza ikatumika kwa maana ya atfu, lakini pia wao inaweza kutumika kwa maana ya istinafia. Sawa eh? Kwa hiyo wao ninayotumia hapa ni wao al-istinafia, wao ya kuanzia maneno mengine, na ndiyo maana baada yake kitendo kimerufaishwa kama inavyosoma kauli au kama wanavyosema watu wanahau kwamba la taakuli samaka wa tashrab al-laban. Sentensi kama hiyo, sentensi kama hii ina wajihi tatu za kuisoma, inategemea wao iliyoweka hapa wa ni wao umeweka wao ya sampuli gani. Sawa eh? Inafaa katika kitendo tashrab wajihu tatu: la tashrab biljazmi, kuweka jazmi, la taakul samak wa tashrab, wao kwa kwa nini? Wao al-atfu, lianna alwawa lil'atfi, itafaa kufanya hivyo pia. Lakini pia unaweza kusema hivi tashraba wa tashraba al-laban, yani tashraba ukaitia nini? Ukaitia fatha, lianna alwawa ma'iyya, kwa sababu wao hapo ni nini? Ni ma'iyya, itafaa kuitia fatha. Wajihi huo mtu akisema hivyo usimame umekosea, hapana, itafaa kwa sababu wao ziko nyingi, sio atfu peke yake. Lakini pia itafaa kusema tashrabu, alwau hapo ukaitumia kama nini? Lilistinafi. Sawa, lilistinafi itafaa pia kusema hivyo. Na kila wajihi katika hizi tatu ina maana yake. Kwa mtu anasema wajihi huu, mwingine anakwenda wajihi huu, hapana, nitumie wajihi huu, mwingine anasema wewe tumie wajihi huu. Maadamu ni Kiarabu basi wewe amepatia, hakuna kosa hapa Muhammad Bachu. Sawa, hapa hakuna nini? Hapa hakuna kosa. Kosa la tano, Muhammad Bachu akasema hapa amekosea, kule nilitoa manne, hapa leo matano, makosa 9. Katika makosa 12, makosa 9 aliyokosa Muhammad Bachu, hakuna makosa ndani yake. Na hapo kapata tabu kweli kweli kutafuta klipu za zamani na hakuna makosa. Kosa la tano, Muhammad Bachu anasema hivi, mimi nimesema bila kaifa, na usahihi ni kusema bila kaifi. Hilo ni kosa.
Yani hana aibu mbele ya wanafunzi wake asema bila kaifa. Salala, hii kaifa wewe unairabu vipi hapa wewe? Hivi wewe kweli ndo una diploma ya lugha ya Kiarabu? Hivi hukupendelewa wewe kupewa hiyo diploma ndugu yangu? Okay, sitaki kujadili diploma yako. Haya, una diploma. Allah akujalie uwe na diploma. Ninachokitaka mimi hapa ni kukufunza adabu tu kwamba Hii masala ya kutafuta vikosa vya watu fatha na kasra, hii masala achana nayo, ni ushamba katika masala ya dini, ushamba mkubwa. Kwa hivyo usahihi kusomwa hapa bi anna almu'minina yarawna rabbahum bila kaifin, sio bila kaifa, hakuna bila kaifa. Bila kaifin inasomwa hivi kwa sababu kaifin inakuwa ni ismu majrur kwa harfu jar. Tayib.
Mimi namwambia Muhammad Bachu hapo si hakuna kosa hapo. Na dalili ya kwamba hakuna kosa, wanawachuoni wa lugha washatumia hivi mara nyingi. Mfano katika haia ya al-Imam Abu Bakar Ibn Abi Dawuda As-Sijistani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema hivi: wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kaifa jalla al-wahidul mutamaddihu. Akusema bila kaifi, bila kaifa. Je, naye kakosea? Wewe unajua Kiarabu kuliko yeye? Tumefahamiana hapo eh? Naam. Kwa nadhani mpaka hapa nilipofika yatosha kuonyesha kwamba Muhammad Bachu huu uwanja alioingia si uwanja wake. Si uwanja wake. Ndio maana anauliza maswali ya lugha kama anavyoulizwa maswali ya aqida. Tumefahamiana? Ataka isnadi kwenye lugha. Yaani ukizungumza Kiarabu hapo ulete isnadi. Nani kakutangulia kusema Kiarabu hicho? Da. Wallahu almusta'anu alayhi tukulan. Kwa hiyo maswali mengine alikuwa anayazungumza kwamba masharti na nini, ingawa wakati mwingine ukimsikiza kama mtu ajielewe, kwa sababu anakuambia nitajie masharti, alafu anayataja mwenyewe. Kauliza swali hapo, baada ya kusubiri kujibiwa anayataja mwenyewe. Sharti la kwanza anasema iwe hivi, je, hapo iko hivi? Huko nyuma kauliza swali nitajie masharti ya kuvaa, alafu bwana anajibu mwenyewe. Sharti la kwanza ni hili, sharti la pili ni hili. Usimuuliza swali usubiri ujibiwe. Ashachanganyikiwa maskini. Allahu almusta'anu alayhi tukulan. Tunaishia hapa kwa leo kuonesha ujinga aliyokuja nao Muhammad Bachu katika taalikati zote ambazo tulikuwa tumezibakiza. Kuna akhi mmoja ananishora anasema tayari watu washamjua, hakuna haja kuweka taalikati nyingi, atashajulikana ni hali yake ni nini, kwamba ni mjinga, hazingatiwi sasa hivi. Kwa tutaangalia, lakini sisemi kwamba hii ni ya mwisho, sisemi hivyo. Yaani nimesema tutaangalia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.